الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ثم نشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع ومن سلك نهجه إلى يوم لقائه. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, tuliyekuwa tukimuomba atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ametufikisha katika kheri na neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kufika ndani ya mwezi wa Ramadhani, hiyo ni kheri na neema iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna miongoni mwetu wengi walitaka wafike katika mwezi wa Ramadhani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwakirimu neema hiyo. Hivyo basi, ndani ya Ramadhani ambamo sisi tumo, isiwe kipindi cha kununua karata mpya, wala isiwe kipindi cha kutengeneza keram, wala sio wakati wa kuweka mashindano ya mbuzi wala ya kondoo, bali Mwenyezi Mungu anahimiza katika kipindi hiki, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni musara, kimbilieni katika kupata msamaha wa Mola wenu. Hilo ndiyo jambo muhimu kila mmoja wetu aliyofikwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani ajipinde kadiri ya uwezo atakaowezeshwa na Mola wake katika kupata kheri za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiendelea na muendelezo wa darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani, wakati tulipokuwa tunaakhirisha darsa letu kwa mapumziko kidogo, tulikuwa katika sura ya 15, Suratul Hijri, na tulisimama katika aya 35, katika aya ya 35 kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Ibilisu lain, wa inna alayka la'nata ila yaumiddin. Baada ya Ibilisi kutokutii amri za Mola wake, amri iliyokuwa inamtaka amuamkie Na kumpa heshima baba wa wanadamu Nabii Allahi Adam alayhi salam, na yeye Ibilisi kujiona ni bora, yuko tayari kupoteza neema alizopewa na Mola wake, lakini asiondoke katika nafasi aliyokuwa akihisi kwamba yeye ndiyo mbora kuliko kiumbe chochote. Mwenyezi Mungu alimwambia fakhruju minha, basi toka katika kheri ambazo wewe ulikuwamo ndani yake. Fa innaka rajim, kwani wewe umefukuzwa na kuweka mbali na rehma za Mola wako. Wa inna alaika la'nata, na juu lako umethibitikiwa na laana, ila yaumiddini, mpaka siku ya Kiyama, siku ambayo kila mmoja atapata haki yake. Qal, Ibilisi akaendelea akasema, Rabbi faandhirni, naomba unipe muda, ila yaumi yub'athun, naomba nisife ya Rabbi, nibaki salama mpaka ambapo siku utakayowafufua viumbe wote. Qal, Allah akamjibu, fa innaka minal mundharin, wewe ni miongoni mwa watakaopewa muda wa kuishi, lakini ila yaumil waqtil maalum, mpaka siku na wakati maalum, sio kama unavyotaka kukwepa kufa. Utakufa lakini kwa siku ambayo Mola wako Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekukadiria. Qal, Ibilisi akasema, Rabbi bima aghawaitani, kwa sababu ya wewe kunijaalia mimi na kunihukumia mimi kuwa nimepotea, sitakubali kupotea peke yangu, sitakubali kuangamia peke yangu. La uzayyinanna lahum fil ardi, nitawapambia hao wanadamu katika ardhi yale mabaya, yale maasi, yale yasiyofaa, watayaona mazuri na ndiyo watakayoyapapania. Wala ughwiyannahum ajma'in, na nitawapoteza wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako ambao wewe umewatakasa na kuwavua na kuwachagua kwamba hao ni waja wako. Hapa ndipo tulipokuwa tumesimama katika darsa lililokuwa limetangulia. Qal, Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anasema, akiendelea kuzungumza na Ibilisi, anasema hadha siratun alayya mustaqim, hadha siratun alayya mustaqim, ay inna tariqi, hakika ya njia yangu, au inna tariqa mustaqima wadih, njia yangu iliyonyoka iko wazi. Inna hadha siratun mustaqim, hakika ya hii njia yangu iliyonyoka, alayya, ya kuja kwangu, mustaqim, ni njia iliyokuwa haina shaka, ni njia iliyokuwa haina mpindo mpindo, njia iliyonyoka. Kwa ufupi, Mwenyezi Mungu anakusudia kusema hapa, hadha siratun alayya mustaqim, ay hadha tariqun mustaqimun wadihun, hii ni njia iliyonyoka, njia iliyokuwa wazi kabisa. Wa sunnatun azaliyatun, na ni mwenendo wa azali, la tatakhallaf, wewe hutakwenda nao kinyume. Wahia, na hiyo sunna yenyewe ya Allah, na hiyo njia iliyonyoka ya Allah inasema, inna ibadi, hakika ya waja wangu, laisa laka alaihim sultanun, waja wangu wewe huwezi kuwa na hoja, huwezi kuwatawalia, huwezi kuwapoteza. Inna ibadi, hakika ya waja wangu. Inna ibadi, hakika ya waja wangu, laisa laka alaihim sultanun, wewe huna mamlaka, wewe huna madaraka ya kuwafanya chochote. Ai inna ibadi almu'minina, hakika ya waja wangu waumini, la quwwata laka, wewe huna uwezo, ala idhilalihim, katika kuwapoteza waja wangu. Ibilisi alipoona yeye ameshafukuzwa kutoka katika kheri na neema za Allah, alichukua ahadi kwamba hatokwenda peke yake katika hilaki, atawapoteza kizazi cha Adam kwa kuwapambia yale mabaya wayaone mazuri. Akawavua, akasema isipokuwa wale waja wako ambao wewe umewavua. Ndiyo Mwenyezi Mungu anamwambia hadha siratun alayya mustaqim, hii ni njia yangu iliyonyoka, njia yangu iko wazi. Inna ibadi, kwamba waja wangu, laisa laka alaihim sultanun, wewe huwezi kuwafanya chochote, waja wangu huwezi kuwapoteza. Maneno haya ni sawasawa na maneno yaliyokuja katika Suratu Nahli. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, innahu, hakika ya sheitani, laisa lahu sultanun, sheitani hana uwezo wowote, sheitani hana pawa yoyote, sheitani hana nguvu yoyote. Ala alladhina amanu, kwa wale walioamini, sheitani hawezi kuwafanya chochote, sheitani hana nguvu chochote. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wale watu wanaomtegemea Mola wao, sheitani hana uwezo wowote. Innama sultanuhu, hakika si vingine uwezo na mamlaka ya sheitani, ala alladhina yatawallaunahu, uko kwa wale walioamua kumkumbatia na kumpenda sheitani. Walladhina hum bihi mushrikun, na wale watu ambao kwamba kwa Mwenyezi Mungu wanamshirikisha na sheitani, hao ndiyo sheitani anawafanya anavyotaka. Lakini watu waliosimama katika twaa ya Mwenyezi Mungu, sheitani kwao wao si kikwazo. Sheitani hawezi kufanya lolote, hata kama sheitani ataonyesha ukali na kutisha. Qala hadha siratun alayya mustaqim, ay qala ta'ala, amesema mtukufu, hadha tariqun mustaqimun, hii ni njia yangu iliyothibiti, wadhihun, njia yangu iliyo wazi, wa sunnatun azaliyatun, na ndiyo mwendo wangu wa azali, la tatakhallafu, wewe huwezi kwenda nao kinyume. Wahia, na sunna yenyewe, inna ibadi, hakika ya waja wangu, laisa laka alaihim sultanun, wewe huna uwezo wa kuwafanya chochote. Inna ibadi almu'minina la quwwata laka ala idlalihim, waja wangu walio waumini wanaoishi na amri zangu, wanaoishi na makatazo yangu, Ibilisi anaambiwa huna uwezo wa kuwafanya chochote. Ukiona mtu anachezewa na Ibilisi ni kwa sababu huyo mtu mwenyewe ameamua kumfanya Ibilisi kuwa rafiki, Ndiyo maana Ibilisi anamchezea anavyotaka, anamfanya kama uwanja wake wa mazoezi. Illa manittabaaka, isipokuwa yule atakaye kufuata wewe. Allah anasema illa, isipokuwa manittabaaka, yule ambaye atakufuata wewe, akawa mfuasi wako, akawa mwanachama wako, minal ghawina, katika wale waliopotea, huyo atakaye kufuata wewe katika wanachama wako, huyo ndio atakuwa mfuasi wako, na huyo utakuwa pamoja naye katika moto wa Jahannam. Ndio Allah anasema wa inna jahannama la mau'iduhum ajma'in, Jahannam ni ahadi aliyowaalikia Mwenyezi Mungu mashaitani na wafuasi wao wote, Mwenyezi Mungu atawapeleka katika moto wa Jahannam. Bwana mfasiri anasema ili neno illa manittabaaka minal ghawin istithna'un munqati'un, ni istithna iliyokatika kwamba hawa sio waumini, hawa watu alghawina ni watu wa aina nyingine. Lianna alghawina, kwa sababu watu alghawina laisa min ibadillahi almukhlisin, hawa sio katika wale waja wa Mwenyezi Mungu ambao wenye kufanya amali kwa ikhlas au waliovuliwa na Mwenyezi Mungu katika kwenda kinyume na amri za Allah subhana. Wal maana, maana ya aya, lakin man aghawa, lakini yule aliyepotea, wadhalla, akaacha njia ya sawasawa, minal kafirina, katika makafiri, falaka alaihim tasallutun, wewe kwa watu hao una tasalluti na uwezo, utafanya unavyotaka. Lianna shaitana, hakika si vingine sheitani, innama yatasallatu, sheitani anakuwa na nguvu, ala asharidina anillahi, kwa wale waliotoka na kuikimbia twaa ya Mwenyezi Mungu. Kama yatasallatu dhibu ala sharidati min alqati'i, kama anavyokuwa jasiri mbwa mwitu kumkamata mbuzi aliyojitenga na kundi lake. Na sheitani anamtia mikononi yule mtu aliyoamua kwenda kinyume na maelekezo na mafunzo ya Mola wake, huyo sheitani anajifaragua na anakuwa na uwezo wa hali ya juu. Allah anasema wa inna jahannama, na hakika ya moto wa Jahannam, la mau'iduhum ajma'in, ni ahadi anayoiweka Mwenyezi Mungu kwa mashaitani na wafuasi wao wote, ay mau'idu iblis wa atibaihi, ni ahadi aliyoalikiwa Ibilisi na wafuasi wake jamia. Allah anasema laha sab'atu abwabin, Jahannam ina milango saba au ina darakati saba. Lijahannama sab'atu abwabin, Jahannam ina milango saba. Yadkhuluna minha, wataingia watu wa motoni kupitia milango hiyo. Likathuratihim, kwa sababu ya wingi wao ndio wamewekewa milango mingi. Waruya, pamepokelewa hadithi an Ali, kutoka kwa Sayyidina Ali, annaha, kwamba hii abwabu atibaku, ni zile darakati katika Jahannam. Tabqun fawqa tabqin, daraja juu ya nyingine. Wa annaha darakatun ba'dhuha, baadhi yake ashaddu min ba'dhin, inakuwa ngumu zaidi, inakuwa yenye shida zaidi, Inakuwa yenye matatizo zaidi kuliko ile daraja jengine. Likulli babi minhum, kila mlango katika milango ya motoni, minhum, katika hao makafiri na mausati, juz'un maqsum, kuna watu wake maalumu watakaopita katika mlango huo. Washirikina watakuwa na mlango wao, wazinifu watakuwa na mlango wao, wanaofanya liwati watakuwa na mlango wao, watu wa bongo flava watakuwa na mlango wao, wenye taarabu live watakuwa na mlango wao. Kila mmoja, likullin, kila mmoja minhum, katika wao atakuwa na mlango unaomuhusu. Juz'un maqsum, ay likulli jama'atin min atba'i ibilisi, kila kundi katika wafuasi wa Ibilisi, babu muayyanun maalumun, atakuwa na mlango ulioainishwa wenye kujulikana. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema kullu yadkhulu min babin bihasabi amalihi, kila mmoja ataingia motoni kupitia mlango unaolingana na maasi yake. Wayastaqiru fi darakin biqadri amalihi, na atakaa katika darakati za Jahannam kulingana na amali alizozifanya katika dunia hii. Kwa hivyo kila mtu atakwenda katika Jahannam kulingana na maasi aliyoishi nayo katika dunia. Baada ya kumzungumza Allah Ibilisi na wafuasi wake, bila shaka waumini wamejawa hofu. Allah subhanahu wa ta'ala analeta tumaanina kwa waumini, anasema innal muttaqina, hakika ya wale watakaoishi na takwa ya Mwenyezi Mungu. Innal muttaqina, hakika ya wacha Mungu, fi jannatin wa uyun, wacha Mungu siku ya Kiyama watakuwa katika mabustani na chemchem. Fi jannatin wa uyun, watakuwa katika mabustani na chemchem zenye vinywaji aina tofauti tofauti. Waambiwe na Mola wao, udkhuluha, ingieni katika neema za peponi, bisalamin, mukiwa pamoja na amani za Mola wenu, aminin, mukiwa muko katika amani, hakuna tatizo lolote la kuwakwaza. Watu wenye kuishi na takwa, Mwenyezi Mungu atawapeleka peponi. Na neno hili la takwa ndiyo neno ambalo katika funga aliyoifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kama kwamba alichokikusudia ndani ya ibada ya funga, la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu. Na ucha Mungu nini? Imtithalu awamirillah. Ucha Mungu nini? Ijtinabu ma naha Allah. Ucha Mungu ni kushikamana na amri za Mwenyezi Mungu. Ucha Mungu ni kuyaepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu. Basi kama kwamba Ramadhani sababu ya kuletwa kwake, Mwenyezi Mungu anataka tufike hapo katika ucha Mungu, kwa sababu mwanadamu bila ya ucha Mungu hawezi kufanikiwa duniani, bila ya ucha Mungu hawezi kufanikiwa akhera. Ucha Mungu kama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ameyafunga mambo yote, huwezi kufanikiwa isipokuwa uwe mcha Mungu. Wanasema wanawazuoni, kad jamaa, amekusanya Mwenyezi Mungu fitaqwa, katika sifa ya uchamungu, jamia alkhairati, kheri zote zinapatikana katika uchamungu. Alajila, kheri za duniani huzipati kama si mcha Mungu. Walajila, na kheri za akhera huzipati kama si mcha Mungu. Utaona kwa mfano Subhanahu wa Ta'ala anaahidi ndani ya Qur'ani, anaahidi ndani ya Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafahamisha na kuwapa njia za matokeo wale wote watakaoshikamana na amri zake. Wale wote watakaoshikamana na amri zake anawapa ahadi Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nao. Wale wote wenye kushikamana na amri zake Mwenyezi Mungu anawapa ahadi atawasimamia mambo yao. Mara nyingi huwa tunasoma kauli ya Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, mulioamini muogopeni Allah subhana, waqulu qawlan sadida, alafu semeni maneno anayoyaridhia na kuyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Mukifanya hivyo, yuslihi lakum a'malakum, katika maisha yenu ya dunia mambo yenu yote atayasimamia Allah. Kama unafanya biashara, mdhamini wako atakuwa Allah. Kama utakuwa katika ofisi, mdhamini wako atakuwa Allah. Kama utakuwa na watoto, mdhamini wa malezi ya watoto wako atakuwa Allah. Kama utakuwa na mke, mdhamini wa kuitunza ndoa yako atakuwa Allah. Kama utakuwa na shamba, mlinzi wa shamba lako atakuwa Allah. Kama utakuwa katika madaraka, katika madaraka yako atakuongoza Allah. Yuslihi lakum a'malakum, mambo yenu yote atayasimamia Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Lakini katika aya nyingine subhanahu wa ta'ala anasema kupitia uchamungu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, shikamaneni na takwa ya Allah, yaj'al lakum furqana, Mwenyezi Mungu atawajaalieni kila mahala ambapo mutahisi pana vikwazo, basi Mwenyezi Mungu atawapa njia ya kutokea. Tatizo lolote lile, Mwenyezi Mungu atakupa njia ya kutokea. Anachotaka wewe uishi na takwa ya Mwenyezi Mungu Subhana. Lakini vile vile kupitia takwa, Mwenyezi Mungu amechukua ahadi, anatuambia wa in minkum, hakuna hata mmoja katika nyinyi wanadamu, illa wariduha, isipokuwa atapita katika jahannam. Si kwa maana ya kuchomwa, atapita katika jahannam, katika ile barabara ya siratwa. Anasema kana ala rabbika hatman maqdiya. Suala la watu kupita katika jahannam ni suala lililokwisha kuhukumiwa na Mola wako. Kila mmoja wetu atapita katika jahannam. Kitakachofata nini? Allah anasema thumma nunaji alladhina attaqau, kisha tutakao waokoa kupita salama mahala hapo ni wale watakaoshikamana na takwa ya Mwenyezi Mungu. Wanadharu dhalimina fiha jithiya, tutawaacha madhalim katika jahannam, wameanguka wakiwa wamekaa katika ya magoti yao, wamekaa kwa magoti yao, wanaachwa katika jahannam kwa sababu hawakuishi katika takwa hapa duniani. Kwa hivyo takwa ndiyo mafanikio ya mwanadamu, na ndiyo maana Allah ametuletea mwezi wa Ramadhani tuzilee nafsi zetu, tujifunze kuyaepuka maasi, tujifunze kuacha sigara, tujifunze kuacha kusema uongo, tujifunze kuacha mambo machafu, ili utakapoondoka mwezi wa Ramadhani tuwe tumeshahitimu katika chuo hicho na tutakuwa tunasifika na sifa ya uchamungu. Anatuambia hivyo Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya mafanikio yetu sisi wanadamu. Bila ya uchamungu hatuwezi kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa ndiyo anatuambia innal muttaqina, hakika ya wale wenye kushikamana na takwa, fi jannatin, watakuwa katika mabustani.
Watakuwa katika mabustani. Fi jannatin, watakuwa katika mabustani. Wa uyunin, watakuwa katika chemchem. Ai innal ladhina taqaul fawahisha, wale waliojikinga na mambo machafu. Wanawazuoni wanatafsiri alfawahisha zinaa, alfawahisha liwati, alfawahisha kujitoa mbegu za manii kwa mikono. Wale watakaojikinga na mambo machafu, washirka, wakajikinga na ushirikina kwa aina zake zote mbili. Kuna ushirikina mkubwa na ushirikina mdogo. Ushirikina mdogo ni kufanya amali kwa ajili ya watu, ukawa unafunga kwa kuogopa mtaani hapa, kama sikufunga watu watanisema vibaya. Ukawa unaswali kwa sababu umeingia Ramadhani, nisiposwali Ramadhani yangu haikubaliwi. Hiyo ni katika sehemu za ushirikina, kwamba unamuona Mungu katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Katika miezi mingine wajibu wa Ramadhani, wajibu wa twaa ya Mwenyezi Mungu hutekelezi. Ibada kama hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazihesabu ni katika ushirikina. Lakini ushirikina mdogo ndio huo wa kufanya amali liajili nas, watu wakuone, watu wakusikie. Mathalan, una mchango wa mifuko ya saruji 7, unataka kusaidia ujenzi hapo, kuzuia maji yasiharibu mazulia, basi unaita vyombo vyote vya habari vya Unguja, unaita BBC, unaita Deutsche Welle, unaita Sauti ya Amerika, unaita idhaa ya Kiswahili ya Irani. Kwa nini leo bwana mkubwa anataka kutoa mifuko 7 ya saruji? Wala takunu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa nnasi, mukawa sawasawa na anayetoa michango mbalimbali, lakini anakusudia kuwaonyesha watu, watu wamuone, eti anajipigia kampeni mwenyewe. Siku ya Kiyama ataambiwa mifuko yako ya saruji ilisaidia katika kampeni, lakini haikutosha. Tunakwenda pamoja? Tayib. Kwa hivyo innal ladhina taqaul fawahisha, hakika ya wale waliojikinga na mambo machafu wakaacha zinaa. Waislamu tumezoea kuacha mambo machafu ya zinaa katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani sio tu Mungu ndiyo aliyoharamisha mambo machafu. Uharamu wa muziki ndani ya Ramadhani ni haramu, nje ya Ramadhani ni haramu. Uharamu wa ulevi ndani ya Ramadhani ni haramu, nje ya Ramadhani ni haramu. Uharamu wa wizi kadhalika ndani ya Ramadhani ni haramu, nje ya Ramadhani ni haramu. Haramu itabakia kuwa haramu wakati wowote na mahala popote, na twaa ya Mwenyezi Mungu itabakia kuwa twaa wakati wowote na mahala popote. Sasa Allah anawazungumza wacha Mungu watakaoacha mambo machafu wakashikamana na twaa zake. Lahum fil akhirati, wamethibitikiwa huko akhera, albasatinu nadhira, mabustani yaliyopendeza yana kila aina ya matunda. Waluyunu almutafajira, na chemchem zenye kufufurika, bilmai wasalsabil walkhamri walasali, kama ilivyokuja katika suratu Muhammad. Anasema subhana, mathalul jannati allati wuida almuttaqun, mfano wa pepo walizoahidiwa wacha Mungu. Fiha anharun, ndani yake muna mito. Mimmain ghairi asinin, kuna maji ambayo hayaharibiki wala hahitaji kutia dawa. Maji hayo ni safi toka asili ya maumbile yake. Wa anharun min labanin, Peponi kuna mito ya maziwa, hakutakuwa na sababu ya kukama ng'ombe na kuongeza maji. Lam yataghayyar tamuhu, maziwa hayo ladha yake haikuwa yenye kuharibika. Wa anharum min khamrin ladhatin lisharibin, kutakuwa na mito vile vile ya kujitipa. Wale vijana wanaopenda vimaji vimaji watayakuta maji hayo huko peponi, lakini wameharamishiwa hapa duniani wasinywe. Na maji ya huko hayapelekei kutukana, maji ya huko hayapelekei kumwagika mikojo bila ya kuelewa, maji ya huko hayapelekei mtu kuumwa kichwa. Maji ya huko ni ladha tupu na starehe tupu. Ukitangulia kunywa hapa, huko utakuwa wendi kupewa, labda uanze kutubia kabla hujafika huko. Kuna anharum min khamrin ladhatin lisharibin wa anharum min asalin musaffa, kuna mito ya asali, asali iliyosafishwa. Walahum fiha min kulli thamarati, lakini watu wa peponi wakiwa peponi watapata kila aina ya matunda. Na hapa ndipo tunaposema mwili jamani, sio mapembe. Mwili ni matunda, ndiyo yanayojenga mwili. Bahati mbaya katika zama zetu mapembe ndiyo imekuwa tegemeo kuliko matunda. Angalia vyakula vya peponi hapo. Mungu hajasema kuna basmati huko, wala Mungu hajasema kuna ngano huko. Allah amesema kuna matunda, ndio vyakula vya peponi na ndio vyakula vinavyoujenga mwili wa mwanadamu. Lakini leo itafute ndizi ya pukusa moja 500, itafute ndizi ya mzuzu 5,000 dole, nenda ukalitafute papaye subhana, ulinunue kwa pesa ya kigeni, na hiyo pesa ya kigeni yenyewe kuipata mashaka. Mtihani huo, inaweza ikafika nusu mwaka hujala papaye, kama linalimwa India. Tayib, wa anharum min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamaratin wa maghfiratun min rabbihim. Lakini kubwa kuliko yote, watu wa peponi wanaingia peponi hali ya kuwa wamepata msamaha unaotoka kwa Mola wao. Hili ndiyo jambo kubwa kabisa. Kaman huwa khalidun finnar wasuqu ma'an hamima faqatta'a am'aahum. Hivi watu watakaoishi katika neema hizo wawe sawa na wale watakaoingia katika moto wa Jahannam, alafu wakawa wananywishwa maji ya moto, maji ya moto yakakatakata chango zao, alafu yakatoka matumbo na vinyesi vyake, ndiyo ikawa juisi ya watu wa motoni. Itakuwa sawa na watu wa peponi? Jawabu, haitakuwa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha wapenzi wake, udkhuluha, ingieni katika pepo, bisalamin aminin, kwa salama, kwa amani, musiwe na hofu na wasiwasi. Ayuqalu lahum udkhulul jannata salimina, ingieni peponi hali ya kuwa muko salama. Min kulli lafati, hamtapata maafa yoyote. Aminina minal mauti, hamtakufa tena. Wa min zawali hadha naim, na wala neema hizi hazitaondoka tena hapa duniani. Hata kama utakuwa na cheo kikubwa cha aina gani, lakini kuna mambo mawili yanatishia cheo chako. Jambo la kwanza, ile neema inaweza ikakuondokea. Wangapi walikuwa matajiri leo wamefilisika, wanauza makozi. Lakini hata kama ulikuwa katika madaraka, wangapi walikuwa madaraka sasa wamekuwa watu wa kawaida. Kwa hivyo vitu viwili hivi duniani vina mashaka hayo, lakini akhera wanaaminishwa watu wa peponi, uhai wao ni uhai wa milele na neema walizopewa hazitaondoka tena. Wao ni maisha hayo ya kustarehe na kuenjoy.
Lakini hapa Mwenyezi Mungu hajatutajia kitu kimoja kinachokamilisha kuenjoy peponi: matunda, juisi, soda, khumuri na kadhalika. Lakini walahum fiha azwajun mutahharatun, peponi watapata wake, wake hao mutahhara, wametwaharishwa katika kila kitu, hawana maneno machafu hao, wametwaharishwa wanawake hao, hakuna kunuka kupuu huko, wametwaharishwa wanawake hao, hakuna dharura zile za kila mwezi kupumzika likizo ya lazima, hakuna, ni starehe tupu. Uruban atraba, ni wanawake wazuri, makamo mamoja na waume zao, watakuwa wanaenjoy. Hizo ni katika neema alizoziandaa Mwenyezi Mungu kwa watu wa peponi. Allah anasema wanazaana ma fi sudurihim min ghillin. Hapa duniani kibinadamu unaweza ukawa unafanya ibada, ukawa mtu mzuri sana, lakini ndani ya moyo wako mkawa na chembe chembe wewe na mwenzio fulani, ikawa moyo wako hauko sawa naye, kuna jambo kakufanyia, pamoja na kwamba mnakutana assalamu alaikum wa alaikumussalam, mnapanga, lakini ndani ya moyo wako kuna jambo fulani. Mwenyezi Mungu anasema kuhusu peponi, wanazaana, tutaondosha ma fi sudurihim, yale makwarukwaru yaliyokuwamo ndani ya nyoyo zao hapa duniani, min ghillin, katika chuki, katika shakhanaa, magomvi yote yaliyokuwapo duniani Mungu atayaondoa kwa watu wa peponi. Watakuwa wanaishi vizuri kabisa, ikhwanan, hali ya kuwa ni ndugu, ala sururin, watakuwa katika vitanda au makochi, mutakabilin, vile vitanda vitakuwa vimeelekeana, watu wanaenjoy, watu wanastarehe, watu wananeemeka. Lakini neema hizi ndugu zangu zinapatikana hapa duniani, kwa maana ujipinde hapa duniani, usilale mwezi huu wa Ramadhani, pumzika tu kidogo mwezi huu wa Ramadhani, usipite bila ya kusoma Qur'ani. Mwezi huu wa Ramadhani Mtume katuhimiza mambo manne, yasije yakakukosa mambo manne hayo. Kila wakati ukiswali swala ya dhuhuri ukimaliza yalete, ukiswali swala ya alasiri ukimaliza yalete, ukiswali swala ya magharibi ukimaliza yalete. Maneno gani hayo? Ashhadu an la ilaha illa Allah, la kwanza hilo. Neno la pili, nastaghfirullah, naomba msamaha ya Allah. Neno la pili, nasaluka aljanna. Neno la tatu, na kuomba pepo. Na neno la nne, wanaudhu bika minan nar. Ndio zile nyiradi tunazosoma wakati wa swala za tarawih. Maneno yale ambayo tunayaimba katika tarawehe ni hadithi imo katika Sahihu Ibn Khuzaima. Mtume anasema haya maneno manne yasikupiteni. Wakayaweka wanawazuoni kwa njia kama ya wimbo vile, ili uone raha katika kuyaimba kwake. Ndio nashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afu. Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam anawahusia masahaba, anawahusia Waislamu katika mwezi huu wa Ramadhani wayakithirishe sana, iwe baada ya swala hata kabla ya swala, sema maneno haya, na huu ndio wakati wa kupata tiketi za kwenda peponi. Lianna abwabul jannati maftuha, milango ya pepo imefunguliwa, na abwabu nirani maghluqa, milango ya motoni imefungwa. Lakini si hivyo tu, ili kukuwezesha kuipata pepo, ili kukuwezesha kuepukana na moto, wasufidati shayatin. Ndio maana unasikia bongo flavor hazipo, vibwengo wamefungwa, eh?
Usifikiri watu hawapigi mziki kwa sababu ya uchamungu hivyo. Labda watu wamekuwa wacha Mungu ndio wameacha kupiga mziki. Wale ni mashaitani, Mungu kawazuia wasipige mziki ili wewe upate kufanya ibada zako kwa wasaa. Na kama unabisha, subiri ile inayoitwa mwezi mosi, ambayo wametunyang'anya sikukuu yetu Waislamu, wameichukua watu wa muziki. Ikifika tarehe 25 ya mwezi wa Ramadhani utaanza kuwasikia katika redio zao za nikupe nikupe zile. Atakuja mwanamuziki mashuhuri kutoka Bongo, kiingilio kitakuwa shilingi 10,000 wewe na mpenzi wako. Watu 200 wa mwanzo kutakuwa na chupa mbili za bia kila mtu na mpenzi wake. Mashaitani washakuwa wanakaribia kukata kamba. Ukisikia matangazo hayo yanaanza, elewa mashaitani washakuwa wanakaribia kukata kamba. Wala usifikiri watu wanaacha kuimba mimbo mwezi wa Ramadhani eti kwa sababu ya ucha Mungu. Ni mashaitani Mungu amewafunga. Kwa hivyo chukua nafasi hiyo, ikiondoka Ramadhani wewe uwe ushahukumiwa min ashabil janna. Tunakwenda pamoja eh? Ikhwanan ala sururin mutaqabilin, anasema Imamu Mujahid, la yandhuru ba'dhuhum ila kafa ba'dhin, watu wa peponi hawatapeana migongo, waangaliane nyuma ya migongo, wakikaa wote watakuwa wanaangaliana. La yamassuhum fiha nasabun, wakiwa peponi hawatofikwa na tabu yoyote, hawachoki, hawatoki jasho la kukera, wala hawatolazimika tena kwenda kutafuta masabuni na kadhalika. Hapana, la yamassuhum fiha nasabun wama hum minha bimukhrajin. Hili ndio zuri zaidi katika neema hizi, tukisha kuingia Allah anatuhakikishia hatutatoka tena. Allahumma ja'alna min ashabil janna. Wama hum minha bimukhrajin. Allah tabaraka wa taala katika aya inayofuata, sababu nuzuli, ruwiya anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, pamepokelewa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kharaja ala sahaba, alitoka kuwatokea masahaba zake, wahum yadhahakuna, wakiwa wamefurahi wanacheka. Faqala, Mtume akasema kama kuwatisha vile, atadhahakuna, nyie mnakaa mnacheka, mnashughulika na vicheko, hamfikiri kwamba mnakokwenda baina aidikumul jannatu wannar, huko mnakokwenda kuna pepo na pepo inataka kupiganiwa, sio watu kuchekacheka. Moto, watu ili wauepuke moto lazima wajipinde katika twaa. Neno hili alipolisema Bwana Mtume, maswahaba wake wakawa wameingiwa na huzuni, wameingiwa na huzuni, itakuwaje siku ya Kiyama? Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril aje kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, anamwambia Bwana Mtume Jibril, anakwambia Mola wako, kwa nini unawatisha waja wake? Kwa nini unawatisha waja wake ya Muhammad? Mwenyezi Mungu Mola wako yeye ni msamehevu na mrehemevu, usiwatishe waja wake. Ndiyo ikashuka aya hii, akaja nayo Jibril, aya inayosema nabii ibadi, wape habari njema waja wangu. Nabii ibadi, wape habari za kufurahisha waja wangu. Lakini hawa waja wa Mungu si tu kwa sababu wameumbwa na Mungu ndio waja wa Mungu. Ukienda katika Suratul Furqan, Mungu amewaeleza ibadihi wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Chukua aya zile mpaka mwisho wake. Wanatembea katika dunia kwa unyenyekevu, Lakini wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, hawataki mashaka watu hao. Wa idha marru billaghwi, wakipita katika mashindano ya kombe la mbuzi, marru kirama, wao wanapita na heshima zao, hawakai wakapoteza muda wa kwenda darasani kwa ajili ya kombe la mbuzi, hawakai bwana, marru kirama. Lakini wakati wa usiku wao Mwenyezi Mungu anasema wao hawalali. Wakati wa usiku yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, wanapitiwa na usiku kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola wao, wakiwa katika sijida, wengine wako katika visimamo. Sasa hawa ndio waja wa Mwenyezi Mungu, hawa ndio waja wa Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, nabii ibadi, wape habari njema waja wangu, anni, kwamba mimi anal ghafurur rahim, mimi ni msamehevu, mimi ni mrehemevu. Wasikate tamaa hata kama waliteleza wakaniaswi walivyojaaliwa, kama watatubia wakarudi kwangu, mimi nitawasamehe. Allah anasema illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin. Kwa nini? Wa kana Allahu ghafuran rahima, lianna Allaha kana ghafuran rahima. Sifa yake ni hiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu subhana ndiyo anamwambia mtume wake, nabii ibadi, wape habari njema waja wangu, anni, kwamba mimi anal ghafur, mimi ni msamehevu, arrahim, mimi ni mrehemevu. Ay akhbiruhum ya Muhammad ibadi almu'minina bi anni, kwamba mimi wasi'ul maghfirati warahma, ni mkunjufu wa msamaha na rehma, liman taba, lakini kwa yule atakayetubia, wa anaba, na akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango huo wa tauba uko wazi mpaka leo, madam jua halijatoka upande wa magharibi kuelekea upande wa mashariki, mlango wa tauba upo wazi. Mwenyezi Mungu yuko tayari kupokea madhambi yako, kupokea na kukusamehe madhambi yako hata kama yalifika anana samaa. Anachotaka taubatan nasuha, utubu kweli, usimchezee Mungu. Kama utatubia kikweli, Mwenyezi Mungu atakupokea, hana tatizo kama hana tatizo kama watu wengine wa dunia. Hata ukimwambia nisamehe, nimekukosea bwana, kwambia sikukubali mpaka tukaonane chini ya mkunazi. Hata kama kwenye mkunazi yenyewe hakujui, lakini anakwambia sikubali mimi mpaka tukaonane chini ya mkunazi. Unakujua wewe chini ya mkunazi, unaujua uzito wake? Msamehe mwenzio aliyekuja kukuomba samahani, mkubalie samahani yake. Mungu anasamehe. Sayyiduna Abu Bakari baada ya kisa cha Ifk kwa mama Aisha radhiyallahu anha, kesi ilipokuja kujulikana waliopaprishi uongo ule, akiwemo na sahaba Mistah. Mistah ni ndugu yake Abu Bakar, na Abu Bakari amemlea Mistah na alikuwa anamsaidia kwa hali na mali. Ilipokuja kutokea kesi ile, Abu Bakari akamwambia, kuanzia leo sitakusaidia tena, wewe umekuwa mbaya wa watoto wetu na familia yetu, unamkosesha raha Bwana Mtume, karibu mwezi mzima yuko mbalimbali na kipenzi chake Aisha, sikusamehe na sitakusaidia. Mwenyezi Mungu hakupenda hilo, akamtuma Jibril aje na aya, anamuuliza Abu Bakar, wewe hutaki kumsamehe Mistahi? Anauliza Mwenyezi Mungu Mola wako, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, na nyinyi mkikosea hamtaki Mungu awasamehe?
Kama unataka kusamehewa, na wewe kuwa tabia ya kusamehe wenzio. Kama unataka kusamehewa, basi na wewe uwe na tabia ya kuwasamehe wenzio. Nabii ibadi, waambie habari njema waja wangu, anni, kwamba mimi ana alghafuru rahim, wa anna adhabi, na kwamba adhabu zangu mimi huwa aladhabu alalim, ni adhabu zenye kuumiza. Katika suratu Ghafir anasema ghafiru dhambi wa qabilu taubi shadidul iqabi. Yeye Allah sifa zake ghafiru dhambi, anasamehe kwa mtu anayetaka samahani. Ghafiru dhambi wa qabilu taubi, anakubali samahani, anakubali toba ya mwenye kutubia. Lakini shadidul iqab, mateso yake hayana mfano. Shadidul iqabi ni mkali wa mateso, vitauli, na uwezo wa kufanya hayo mateso anao. Shadidul iqabi dhitauli, la ilaha illahu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatupa habari njema. Imekuja katika aya nyingine, anaambiwa Bwana Mtume, qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie waja wangu walioaswi baada ya Ramadhani ya mwaka jana, mfungo mosi, wakachafuka wakafanya makosa walioyafanya, la taqnatu min rahmatillah, waambie wasikate tamaa, Mungu kawaletea tena Ramadhani nyingine. La taqnatu min rahmatillahi. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafurur rahim, yeye Allah ni msamehevu tena ni mrehemevu. Anachokuangalia ni wewe unataka msamaha wa Mola wako. Usimkatishe tamaa mtu na wala usimwambie mtu wewe usamehewi tena kwa haya uliyoyafanya, wewe usamehewi tena. Kama tulivyo sasa katika dunia ya leo, mashehe tumekuwa ndio tunaotoa pepo, au mashehe zetu wamekuwa ndio wanaotoa pepo na kuwatia watu motoni na kuambia wewe ukifanya hivi upati chochote, wewe ukifanya hivi huna chochote. Yani watu wamechukua nafasi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana, tusikatishane tamaa, na wala wewe mtu asikukatishe tamaa, kwa sababu asikukatishe mtu tamaa. Mtume sallama anasema inna ahadakum, mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli nar, anaweza akafanya amali na matendo ya watu wa motoni, hata la yakuna bainahu wa bainaha illa dhiraun, amefanya miji dhambi mpaka yeye na moto ni bado dhiraa moja tu, kama kwamba afe tu aingie motoni. Lakini fayasbiqu alaihi alkitabu fayamalu biamali ahli aljanna fayadkhuluha, inaweza kikaja kikamtangulia kile kitabu chake cha azali, anageuka mara moja. Jamani, fulani si alikuwa mlevi, anakoga? Sio kukoga, alikuwa anaingia ndani ya chupa yenyewe ya bia, umtizame umo ndani. Lakini sasa hivi subhanallah, masha Allah, yuko msikitini wakati wote itikafu, wakati wote analeta dhikri, wakati wote analeta tasbihi. Baada ya wiki mbili tatu, unakuja kuambiwa yule fulani bwana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kinachoangaliwa ni nini? Khatima. Sawa? Kinachoangaliwa ni khatima, mwisho, mwisho. Kwa hivyo usimkatishe mtu tamaa, na wala wewe usijipe matumaini ya 100%. Naswali sana, nasimama sana usiku, nafunga sana za sunna. Hujui, we muombe Mungu tu akubakishe hapo hapo, lakini usijikatie tamaa ukasema mie tena na ngoja kuingia peponi tu. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta la yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab. Anaweza mtu akabadilika mara moja, mtu wa ibada, watu wote wakashangaa. Akaja akawa na mambo, watu wote wakashangaa. Akaja akafanya miji jambo, akaja akafa katika zinaa huko, akapigwa mapanga huko, akaja akafa katika liwatu huko, akaja akafa katika wizi huko, anaiba.
Akenda zake motoni. Kwa hivyo siku zote tumuombe Allah khatima, Na wala tusimkatishie mtu tamaa tukamwambia wewe Mungu hakusamehi tena. Hapana, Mungu mwenyewe anatangaza ghafiru dhambi wa qabilu taubi, anapokea toba na anasamehe madhambi. Tukamilishe darasa letu kwa leo. Wajua leo tumekuja tungali wageni wageni, wiki tulikuwa tumepumzika wiki mbili hizo. Wa anna adhabi huwa aladhabu alalim. Wanabihum, wape habari an dhaifi Ibrahim, kuhusu wageni wa Ibrahim, idh dakhalu alayhi, pale walipokwenda nyumbani kwa Ibrahim, faqalu salama, wageni hawa walipofika wakamtolea salamu. Ay hina dakhalu ala Ibrahim fasallamu alayhi, qal, akasema Ibrahima, inna minkum wajilun, wageni nyinyi tunawaogopa. Mboni sio wageni wa kawaida? Kwa nini aliwaogopa? Baada ya kuja wageni hawa, faragha ila ahlihi, alikwenda kwa mkewe, kama inavyokuwa tabia ya mtu mkarimu, anapokuja mgeni hataki aondoke bila ya kumkirimu. Faragha ila ahlihi wajaa biijlin samin faqarrabahu ilaihim, akawambia karibuni kuleni. Wale malaika wamekaa tu, akawauliza ala taakulun, nyie hamli? Ndio akasema maneno haya, sisi tumeingia na hofu, tumeingiwa na hofu, inna minkum wajilun. Qalu, malaika wakamwambia la taujal, usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi, inna nubashiruka, sisi ni wageni tuliokuja kukupa habari njema, bighulamin alim, kwamba utapata mtoto ambaye ni mwanawazuoni mjuzi, tena ni mtume, wasiul ilmi adhimu dhakai, atakuwa na ufahamu mkubwa kabisa. Wanawazuoni wengine wanasema huyu alikuwa ni Ishaqa, wengine wanasema alikuwa Ismail. Qala Ibrahima akasema, abashartumuni, abashartumuni, inakuwaje munipe habari ala ammasani alkibaru, ukizingatia mimi nishakuwa kikongwe mtu mzima kibinadamu, katika umri kama wangu si rahisi kupata mtoto. Kwa hivyo kuja kunipa habari za mtoto, ehe, hebu niambieni vizuri itakuwaje? Abashartumuni ala ammasani alkibaru fabima tubashirun, kwa vigezo gani mpaka mnanipa habari njema? Ay qala Ibrahim abashartumuni bilwaladi ala halati lkibari walharam, nishakuwa mtu mzima kikongwe. Fabi ayi shay'in tubashirun? Qala dhalika ala wajhi taajubi walistibadi. Ibrahim alisema hivi kama mwanadamu kwa njia ya mshangao na kuliona ili jambo la maajabu la mbali. Umri kama huu kupata mtoto sio ya kawaida, sawa, sio ya kawaida kupata mtoto. Qalu, malaika wakamwambia, basharnaka bilhaqi, hizi taarifa ni za kweli, hizi ni habari za kweli, hizi ni habari za uhakika. Fala takun minal qanitin, katika maisha yako yote usiwe miongoni mwa wenye kukata tamaa. Kukata tamaa ni haramu, eh? Fala takun minal qanitin. Vijana wale wanasema pambana, hata kama ajira hakuna, pambana, uza makozi. Hata kama ajira hakuna, uza madagaa. Usingoje tu kwa sababu umepewa lile karatasi ukaambiwa una digirii ukadhani utapata kibarua cha digirii. Nenda kachukue vibua uuze. Wala takum minal qanitin. Haramu kukata tamaa, eh? Sikate tamaa. Muislamu kukata tamaa ni haramu, hakuna kukata tamaa. Qala Ibrahima anawajibu wajumbe, anasema waman yaqnatu min rahmati rabbih, unafikiri nani anaweza kukata tamaa kwamba hatopata rehma za Mola wake? Illa dhalun. Ukimwona mtu anakata tamaa ujue mtu huyo kapotea. Mtu wa Mungu hakati tamaa, eh? Hakati tamaa. Kwa sababu gani hakati tamaa? Yuko pamoja na Allah. Unakataje tamaa wakati uko pamoja na Allah?
Angalia wakati Mtume anatoka Maka anakwenda zake Madina akiongozana na Abu Bakar, wako katika ghari Thaur. Abu Bakar anaziona nyayo za makafiri, anasema Abu Bakar kama ataangalia mmoja wao chini ya nyayo zake, ya Rasulallah, la raana, atatuona. Mtume anamwambia Abu Bakar, vipi dhana yako kwa watu wawili ambao watatu yao ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana kukata tamaa, hawatuoni hao. Idh qala li sahibi la tahzan inna Allaha maana. Tusimame hapo. Qala waman yaqnutu min rahmati rabbih illa dhallun, isipokuwa wale waliopotea. Allahumma ya Rabbi, usitujalie sisi katika waliopotea. Tunakuomba ya Allah utujalie sisi wenye kutaraji radhi zako na watakaopata radhi zako na watakaopata pepo zako na watakaoingia peponi bighairi hisab. Ya Rabbi, tunakuomba zikubali ibada zetu pamoja na mapungufu yake ya Allah, zikubali funga zetu, zikubali sadaka zetu, zikubali futari zetu, tusamehe makosa yetu, lakini wasamehe na wazazi wetu ya arhamar rahimin.